Utabiri wa nyota yako leo Jumamosi tarehe 5 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha uguse alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta fursa mpya za kuonyesha ujasiri na usubutu. Chukua hatua bila kusita. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kupewa jukumu la uongozi. Kumbuka kudhibiti hasira. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mvuto wako uko juu. Ni wakati wa kuanzisha mazungumzo muhimu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya biashara ndogo inaweza kuzaa matunda haraka. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia shingo na kichwa, usizidishe mawazo. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni udi, manukato ni miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utahitaji uvumilivu na msimamo imara mbele ya vishawishi na changamoto. Katika kazi siku hii ya leo, utulivu wako unakuvutia kwa wakubwa. Endelea na umakini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hali ya kimahaba inahitaji upendo wa vitendo, si maneno tu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiharakishe uamuzi wa kifedha, angalia mikataba vizuri. Upande wa kiafya siku hii ya leo, usisahau kujipa muda wa mapumziko na lishe bora. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mzaituni, manukato ni vanila. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawasiliano yatakuwa silaha yako leo. Zungumza kwa hekima. Katika kazi siku hii ya leo, una nafasi ya kuonyesha uhodari wako wa mawasiliano. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi anaweza kuhitaji uthibitisho zaidi wa hisia zako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hii ni siku nzuri ya kufanya bajeti mpya. Upande wa kiafya siku hii ya leo, usipuuze ishara ndogo za uchovu wa akili. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni lavenda, manukato ni citrus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta hisia kali, usikubali ziendeshe maamuzi yako. Katika kazi siku hii ya leo, epuka kuchukua mambo ya kazini kwenye maisha binafsi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hii ni siku nzuri ya kujenga ukaribu wa kihisia na mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka kutoa fedha kwa mtu bila makubaliano rasmi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, chakula chenye sukari nyingi kiwe kwa kiasi leo. Rangi ya bahati ni nyeupe, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni mshubiri, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo nang'aa kama jua, usikose kutumia nafasi zako za kuonekana.
Katika kazi siku hii ya leo, onyesha vipaji vyako bila kiburi. Unatarajiwa kupata sifa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mvuto wako unavutia, lakini usitumie vibaya. Upande wa kifedha siku hii ya leo, unaweza kupata zawadi au malipo ya kushtukiza. Upande wa kiafya siku hii ya leo, ongeza maji mwilini na epuka jua kali. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni mvuje, manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kusafisha mambo na kuweka mipangilio mipya katika maisha yako. Katika kazi siku hii ya leo, kumbuka ubora si kasi. Angalia kwa makini kazi zako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, unahitaji kuwa wazi kuhusu matarajio yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha matumizi yako yanaendana na mapato yako. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jihadhari na matatizo ya tumbo au mmeng'enyo wa chakula. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni mdarasini, manukato ni peppermint. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Uhusiano na watu utakuwa na nafasi kubwa. Usikubali migogoro midogo kuharibu siku yako ya leo. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano kazini unahitaji uvumilivu. Epuka migongano. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, unaweza kupata msukumo wa kuchukua hatua mpya katika mapenzi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hii si siku ya mikopo. Tathmini kila hatua kabla ya kutoa pesa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mshikamano wa kiakili unahitaji utulivu na mazoezi mepesi. Rangi ya bahati ni pinki, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni habak, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ng'ombe. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Ndani yako kuna nguvu kubwa. Leo ni siku ya kuzitumia kwa busara. Katika kazi siku hii ya leo, kuna mafanikio makubwa yakija, lakini yanahitaji uvumilivu wa kiakili. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uaminifu wako unapimwa. Kuwa mkweli bila woga. Upande wa kifedha siku hii ya leo, unaweza kupata faida kutoka kwa jambo ulilolipuuzia zamani. Upande wa kiafya siku hii ya leo, usisahau kulala mapema, mwili wako unahitaji kupumzika. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni yungiyungi, manukato ni pachol. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Roho yako ya utafiti na kutafuta maarifa itakupa jibu la jambo lililokushinda. Katika kazi siku hii ya leo, jitihada zako zitazaa matunda, hasa ukiweka mipango ya muda mrefu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utaona mwanga mpya katika uhusiano wako. Furahia mwanga huo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuna uwezekano wa kupata kipato cha ziada kupitia kazi ya pili au ubunifu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitahidi kutembea au kufanya mazoezi mepesi ya viungo. Rangi ya bahati ni rangi ya chungwa, nambari ya bahati ni 3, Mafusho ni udi, manukato ni mandarina. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta majaribio ya kiuongozi, kuwa thabiti lakini mpole. Katika kazi siku hii ya leo, majukumu yanaongezeka. Weka ratiba bora kudhibiti mambo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, sio kila ukimya ni ishara ya tatizo. Sikiliza zaidi leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, njia mpya za mapato zinaweza kuibuka. Kuwa makini na fursa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, viungo na mgongo vinahitaji uangalizi zaidi leo. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni sandalus, manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya ng'ombe. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Ubunifu na fikra zako za kipekee leo zinaweza kufungua milango mipya. Katika kazi siku hii ya leo, wazo jipya linaweza kugeuka kuwa mradi mkubwa. Shirikisha wengine. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo ni siku nzuri ya kuonyesha upande wako wa kipekee kwa mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia matumizi ya mtandaoni, unaweza kutumia zaidi ya ulivyopanga. Upande wa kiafya siku hii ya leo, maisha ya kijamii ni tiba leo. Zungumza na marafiki zako. Rangi ya bahati ni bluu bahari, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni chumvi ya mawe, manukato ni eucalyptus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya mapacha. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Intuition yako iko juu. Usikilize moyo wako unapokupasha habari. Katika kazi siku hii ya leo, masuala ya kazi yanahitaji ubunifu zaidi, acha hofu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi yanaenda vizuri ikiwa utaficha hisia zako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi ya kihisia, fanya uamuzi kwa akili. Upande wa kiafya siku hii ya leo, hali ya akili yako inahitaji utulivu, jaribu kutafakari. Rangi ya bahati ni samawati, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni rose, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumamosi tarehe 5 wa mwezi wa 7 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.